Usiko kwa steering.
Nifunge kamera. Sawa.
Amal, funga kamera, hata sisi tunakulana na hatuone.
Tu kamera. Lakini Amal, kabla hujamaliza, nataka utuambie kama ni kweli huyo mganga alikuwa brother yako. Hapa tunakuja
Mimi sina brother, I don't have a brother.
na huyo ametoa wapi hizo
Basi Soni amesema huyo mganga ni brother yako.
Sina ndugu wa kiume mimi.
Huyo mganga giza giza, wanaitana wana.
Sina ndugu wa kiume, nimezaliwa wawili. Mamangu aliko katika live ya Boscan.
Huyo mganga na huyu Alma wanaitana wana, yaani ni watu wa karibu sana.
Sina bro Cheson.
Stori za kawaida tu bwana, danganya.
Ah, wana gani?
Wanakono watu hivyo, huyu anakono watu desperate hivyo, wewe wakono watu desperate, wewe mama wewe, wewe wakono watu wewe, ukweli itajulikana, wewe wadhani utajificha wewe?
Hapana. Sina ndugu wa kivulana, everybody knows, hata utachekwa. Mamangu amezaa watoto wawili peke yake. Mbona unageuza topic ukisema ni brother yangu? Utachekwa. Mombasa nzima inajua Amal hana ndugu wa kiume. So unadanganya watu niko na ndugu wa kiume.
Wewe
Ama ni si kwa ubaya Collins,
siku zako
Jason, wacha
hakuna kitu kibaya
zako zinafika.
makasiriko na kualika kufungua nyumba tarehe 3.
kama kujiaibisha hivi hadharani. Hii ni aibu bwana.
Sina makasiriko na wewe, vitu vyako mimi mimi mimi
Na kualika tarehe 3 kuja ufungue nyumba yawa.
Amali,
Twende na kibofu.
mimi nikae na
Amali,
Uli.
tapeli, niketi na
Amali.
Davie.
tapeli mimi,
Eka ngiti
Davie.
niketi na tapeli.
na ine ngiti. Na kuuliza
Nindekera nake nini nini musange na kuyu nini mwisi akinda wanaume wa Mombasa.
no muziki ya mundu. Nakuati nakuuliza aje? Huyo mganga alikuwa mwanaume ama alikuwa mwanamke?
Wewe hata unitukane, wewe hata unitukane, ukweli itabaki kuwa ukweli.
Usinyamaze tu ambiwe na mute takataka na safi. Tena kuna vitu vya uongo bwana.
Jason, usibebe watu ufala Mombasa.
Nasema mganga alikuwa mwanamke ama alikuwa nini?
Wewe hata unitukane, ukweli itabaki kuwa ukweli.
Mwanaume.
Amali, wewe ni tapeli na siku zako zinafika. Na sahii kwanza ukipiga
Ni sawa, wacha tapeli si ni kazi.
Zifike wapi?
vizuri, ndo ukianguka, kila mtu aone ukianguka, utajua una
Mimi sina kesi kotini. Mimi watu walinipeleka kotini na nimeshinda. Mimi kotini nilikwenda kwa kesi za pesa na nilishinda.
umeshinda wapi? Umeshinda wapi wewe? Umeshinda wapi?
Kuna nyingine labda unipeleke koti ya babako Jason, ndio utanishika.
Umeshinda wapi? Umeshinda wapi? Umeshinda wapi wewe? Wewe umeshinda njala, hujashinda chochote.
Nakwambia, ndio nakwambia.
Angalia
Na ingine alikuja nayo haya. Tukiwacha hiyo, I want to tell Nyakwar Janeko, hatukuwapeleka kwa waganga. Wacha kutuletea ma feelings. Ulichukua hizo hizo kuwajusa yako mkiungana na majusa wenzako huko Mombasa kwenda kwa waganga peke yako. Wacha kutuletea ma feelings. Sijaongea kwa hizi story. Ulienda kwa mganga peke yako, wacha kutuletea ma feelings. Kama ulienda kwa mganga, tutaongea. Uenda kuroga watu, tutaongea. Na next time ukienda kwa wao waganga wako, please omba mambo yake kuwe mzuri. Wacha kuweka watu wengine chini. Waganga wataki watu wako chini.
Malisafi, huyo mganga ni brother ya Alma, ilikuwa mchawi Bonoko.
Oh, ni Alma. Wait, Cheson. Cheson mmoja wewe unakuanga na jaba mingi. Mganga ni brother.
Ilikuwa ni njia ya kuibia mafala. Haki ya nani tena?
Walai.
Walikuwa si unajua maselebu wa TikTok wakiwa desperate wanakuja huko Mombasa kutafuta nyota.
So Amal alijua chenye anafanya, so akina nani walikuwa desperate.
Walikuwa wamekuja huko kutafuta, walikuwa wamekuja huko Mombasa kutafuta babu. Sasa Amal akamwambia acha wapeleke na rada. Na unajua Amal ni muuni. Unajua Amal anatumiwa mpaka na wanasiasa.
Oh.
Unaona hata wale vijana walirape Bruce.
Ehe. Ah, usiite hivyo, usiite hivyo tutabaniwa.
Amal si alikuwa organizer.
Sema walibaka.
Wale walimbaka. Unajua ile ni genge ya Amal. Amal ni muuni, Amal ni mnoma huko Mombasa, nyinyi tu ndio hamjui.
Ehe.
Ule si wa kuchezea ule. Sasa venye wao walikuja huku walikuwa
Oh, so Amal
venye walikuja huku wakaenda kwa Amal sasa ati awapeleke kwa babu. Amal akaorganize kijana wake moja hapo wa power huko Likoni.
guy. Ni network yangu au ni ya nani? Yeah.
Alivyoorganize vijana huko Likoni akadanganya ati ni babu na hakuna babu hapo.
Eh.
Hiyo yote ilikuwa uongo.
Mm.
Huyo ni brother ya Amal na hizo pesa waligawa.
Oh. Oh, so hii pesa walilipa mganga iligawa.
Huo mganga ni brother ya Amal, yani ilikuwa story ya jaba hiyo jana.
Wa? Guys, mnasikia? So Nyakwar Janeko na Jennifer walienda kwa waganga.
No, mganga alikuwa mwanamke ama alikuwa mwanaume? Kwa sababu kila cha kwanza Janeko waliniambia alikuwa mwanamke.
Wajaluo wanasema ngamafuo.
Si ni mwanaume. Kwa hivyo ni brother ya Amal.
Eh?
Ni mandugu not.
Ni brother ya Amal kwa hivyo.
Nashangaa.
We.
Ilikuwa ni kuiba chai.
So Wajaluo wanasema ngamafuo chiem ngama riek. Hebu waambie na Kiswahili.
So wewe sasa unajua huyo mganga kabisa.
Kai.
We niache wewe, wewe uko na shida mingi, wewe kaa hapo usaidike wewe. Mimi sijakuja hapa kusaidiwa.
Ndio nasema aje, wewe uko na siku saba.
Umesikia? Wewe kaa hapo usaidike wewe.
Ule mganga alikuwa mwanamke, walisema
Wewe kaa hapo usaidike ama tukuchangie urudi Kenya wewe. Wewe si unajua unatumia madawa.
wewe tulia wewe.
Kuma wewe, hebu achana na mimi.
Tulia kama nikupigia hapa.
Kaa hapo usaidike.
Guys,
Nijaraze
Nyamaza wewe, omba omba. Kaa hapo usaidike.
wewe.
Funga mdomo.
Inua mkono pole pole wewe.
Mtu wa 62 years umedinywa kutoka uende uzunguni mpaka uko 62 years hujanunua hata mali uzeeke.
Usiharibiwe nini?
Motherfucker.
Ah, sijanunua bado.
Kwenda huko. Yo mkundu hata sasa haiwezi hold mafi. Nunua mali ukae.
Hapo wewe.
Fala wewe.
Unasonga songa matuta hapo na wewe ndio unajua waganga.
Nyamaza hapo uchangiwe. Nyamaza hapo uchangiwe. Nyamaza hapo uchangiwe.
Amal, hebu dini na huyu Garcia.
Fala wewe.
Amal, Amal, leta huyu mjinga kwa nini hapa?
Unapigia watu mdomo hapa na una pesa. Kuma wewe. Unapigia watu mdomo hapa na una pesa.
Kwenda kabisa wewe. Ati juu unataka unikanyage idiota.
Motherfucker, wewe hata jinga wewe. Weka hapo.
Tulia kabisa hapo Mombasa, udinyo polepole.
Hiyo mkundu sasa unashikilia na pegs hiyo ungedinywa kitambo sasa hii ungekuwa unachangishiwa hapa motherfucker wewe.
Tulia kabisa hapo uvurugu.
Unapanua hiyo mkundu wako ati "Yo, nimelala kwa five
Unajua unaweza cheza na
Mali safi, akaunti yako
star hotel."
mimi wewe.
itaenda. Mali safi, akaunti yako itaenda.
Umelala kwa kitu huwezi afford we kuma.
Uniambia kitu wewe.
Umelala kwa kitu huwezi afford. Nimelala kwa kitu wewe.
Wapi?
Kumamako we matako. Tena unikome umbwa wewe.
Ah, ukitukana mama yangu, Malisafi mama yangu anatukana hapa. Mama yangu anatukana hapa.
Usiniulize hizo ni salamu huku Mombasa. Ulikuwa atakaje sasa?
Sasa kujua mama yangu anatukana hapa.
Ulikuwa atakaje? Kuma wewe.
Don't even go there. Tunaambia salamu salamu gani hizo?
Niroge basi. Niroge basi. Ama file kesi.
Ukashangaa wewe. Don't even go there.
Enda ufile kesi.
Don't even go there.
Jinga wewe.
Wewe nimekukanya.
Jinga wewe. Wewe si unatusingi watu hapa online.
Don't go there.
Wewe si unatusingi watu hapa.
Wewe, don't even go to the parents.
Pala wewe. Nyamaza. Hakuna kitu unaweza fanya wewe.
Yes.
Hauna nguvu ya chochote.
Mimi
Huwezi fanya lolote wewe. Kwenda huko.
Zinaingia kazi wewe nao mshahara wa kwanza naweza kushughulikia nao.
Network yangu ndio mbaya au sio?
Mshahara wa kwanza tu nakushughulikia nao.
Sawa, umerudi.
Mshahara uko na kazi.
Chicha.
Mshahara uko na kazi wewe. Yaani mpaka tungoje mshahara yako ndio ushughulikie.
Nakwambia mshahara wa kwanza naweza kushughulikia nao wewe.
Wewe fala tu wewe. Wewe ndio uwashe nyota.
Ah, wewe ni nini kama unafikiria?
Unaenda 70 years bado unabishana na watu online.
Sio
Nani rika yako hapa? Nani rika yako hapa?
At 62 years still kicking bro.
Fungua kamera.
Wewe utafika lini?
Fungua kamera. Fungua hii kamera tukuone.
Utafika lini?
Fungua hii kamera we coward wewe, unajificha nyuma ya kamera we motherfucker.
Utafika lini? Utafika lini?
Fungua hii kamera tukuone. Umbwa wewe. Fungua hii kamera. Sifungue.
Miss hello?
Fungua saa hii kamera. Wacha kujipigia.
Hello?
Unajipigia hapo.
Ngoja ngoja nimetii kitu.
Wacha kujipigia.
Nini?
Wacha kujipigia, fungua hii kamera. Fala wewe coward. Wewe unakuja hapa TikTok kuambia watu venye
Amali,
wewe unakuja hapa TikTok kuambia watu venye wataishi.
Amali kuja usalimia.
Wewe mwenyewe unachangiwa.
Amali kuja usalimia watu.
For your mental health.
Twendeni huko.
Sahii baya kumekuwa kusemekana ati wewe kazi yako ni kutusi watu, wanataka sasa wakutrigger uanze
Guys, poleni, my network ilikuwa imeanza.
Nani Muli mute mute we no kuiweka. Mute Muli. Muli muli. We Muli si mute. Ah, thank you.
And guys, I'm not bitter by the way. Ni huyu jamaa anajaribu kunichokoza. Na mimi namjua anakuanga na hiyo ujinga na hajiwezi. Watu wanachokozana na watu wanajiweza. We ujiwezi. Tulia, usaidiwe. Maisha yako ikuwe mazuri, watu wakupee ujanja.
Umerudi kwa nini? Umerudi kwa umekuja ukasikia story, unataka kurudi, you offended, you want to trigger me my brother.
Wala wala wewe hauna kitu wewe. Fungua kamera.
Na anashuka mara moja Malisafi baadaye.
Fungua kamera basi tukuone.
Siongeagi na mafala.
Fungua kamera tukuone. Fungua kamera tukuone.
Tuende kazi.
Fungua kamera tukuone. Mbona tusingi watu umejificha? Fungua kamera tukuone. Fala wewe. Nyinyi hii TikTok mwamue nyinyi.
Eh. Jesoni, mbona umekasirika hivyo? Guys, hii life imeanza mzuri,
Eh?
Mali safi, niko na Amali hapa.
imeanza na
Sijui nimlete awasalimie.
nani?
Guys, mnifollow,
Mali
Amala ako wapi?
follow your account guys. Follow your account guys.
nimechoka kuteseka, niko Mombasa
Ako wapi Amal?
kuwakisha nyota.
Ako wapi Amal?
Amali utawasalimia. Amali utawasalimia.
Mali safi.
Eh.
Thank you. Baadaye mazee.
Guys, natafuta Amal. Hebu mshare na hii live.
Ah, Chinedu,
Aliniambia kuna chai akaunti yake
Yes, love.
account imefanyika nini?
iliblokiwa.
Sexina.
Account imefanyika nini leo?
Akaunti yake iliblokiwa.
Oh,
Aliniambia akaunti yake iliblokiwa.
na nimekufollow.
Nani ako na namba yake?
Mm.
Nani ako na namba ya Mal? Aniandikie.
Iko kwa bio yake.
Tunapenda chai guys. Tuko idle.
Iko kwa bio yake.
Akaunti yake ilienda.
Angalia bio.
Malisafi, namba yake iko kwa bio.
Eh? Na hebu acha nitafute.
Kwa bio yake.
Ako hapa chini. Ako hapa. Malisafi ako hapa.
Nimeona Nyakwara Janeko. Nimeona Nyakwara Janeko hapa.
Ako.
Nyakwara Janeko nitumie namba ya Mal.
Ako hapa. Ako hapa, mwangalie hapo kwa guests yuko.
Ako hapa. Aliniambia nikifungua live nimuite.
Eh, amekuandika. Ako hapo chini.
Juice ilikuwa juice au lini? Ako hapa. Mraita mamuona?
Hebu mwangalie kwa guest.
Ako kwa Jikes. Mraite muangalie.
Yaani mambo imechemuka haraka haraka, dakika 2 mambo ishachemuka.
Ashafika Malisafi. Si ndio huyu ako guest?
Ama. Ako guys mumpandishe.
Malisafi ni network yake ya shilingi 2. Hebu one venye anakaa.
Mraita unajua niko na wangu kwa ndio maana naambia Mraita.
Poa poa, vipi?
Mambo. Amal mambo.
Poa, vipi hali? Nasikia natajwa.
Guys, hebu acha nitafute network kwanza. What the fuck wrong with him? Niko salama. Umesikia yule jamaa yule mganga?
Mwana jamaa gani?
Malisafi, tafuta network.
What my network? Yule mganga alikuwa brother yako. So, nitafute network.
Bradhangu?
Sawa.
Nani anasema ni bradhangu? Who is saying is my brother?
Amal Cheson.
Mganga alikuwa brother.
Usinichezee mimi wewe mbwa. Wasikia? Cheso na hatujuani, tuheshimiane wewe Cheso, ndio kama mwanamume rudi hapa. Sileta ufalafala wako wa kisenge hapa Mombasa. Mvutaji mbangi mkubwa wewe. Tuheshimiane Cheso, mimi na wewe tuheshimiane. I'm not your league, I'm not your type. Bear with me Cheson wewe. Cheson achana na mimi. Cheson hatujuani. Umenisikia? Hatujuani. Sina mazoea na wewe mbwa, nikiingia katika live yako unanimute nisiongee. Waachana na mimi wewe. Kama alishindwa kina Bruce, mimi uniwezi. Achana na mimi. Tuliwasubiri tarehe 27 kotini, mbona hukufika? Mbona siambia hawa watu ulisema tarehe 27 utakuja kwa koti, mbona hukufika? Cheson, achana na mimi wewe msenge, wewe umezoea kukazwa. Wewe umezoea kukazwa hapa Mombasa. Kama nyinyi kama hamjui Cheson anakazwa hapa Mombasa.
Nyuma na mbele mpaka gomo hiyo pua limepanuka hivyo juu ya kutombwa.
Wewe ni msenge wa kazo, ambia watu wewe ni msenge. Mkundu uko wazi.
Watombwa ndani ya hiyo pua, we fala wewe.
Kama nadanganya sikiza, mimi niko kwa nyumba yangu hapa.
Watombwa ndani ya hiyo pua, watombwa ndani ya hiyo pua, we fala.
Natengeneza nyumba. This is my new house. I'm building my mansion.
New house, new house, mansion, mansion.
Wewe ambia watu unakazwa Mombasa.
Jisura hilo la toa mansion wapi?
Cheson wajulikana wewe ni kitombwi.
Jisura hilo la toa mansion wapi?
Unatombwa mkundu.
Jisura hilo la toa mansion wapi?
Cheson wewe unajulikana wewe ni kitombwi, unatombwa mkundu.
Njoo nkutombe, njoo nkutombe, njoo nkutombe, njoo nkutombe, njoo nkufire, njoo
Kama mjui guys, Cheson ni msenge anafirwa. Cheson unafirwa.
nkufire.
Si urongo ume.
Nenda kapige kelele kwako.
Mbona hukuja kotini ulikuwa umepangwa kupigwa mdudo mwingine wa pili?
Nenda kapige kelele kwako.
Cheson danganya hapa.
Nikuje kotini kwani kesi ilikuwa yangu?
Danganya wajinga but not a man. We nini bwana wewe?
Nikuje kotini kwani kesi ilikuwa yangu?
Tambia mtu ambaye hakujui, fungua kamera ng'ombe wewe.
Nikuje kotini kwani kesi ilikuwa yangu? Kesi yaendelea we fala wewe.
Fungua kamera.
Kesi yaendelea.
Ng'ombe, fungua kamera. Mimi niko hapa naangalia mafundi wangu wa nyumba.
Kesi yaendelea fala wewe. Wewe unafungwa, wewe utafungwa wewe.
Mjuni natengeneza mansion yangu kubwa. Namalizana na wewe nikujia Diana Rose.
Utafungwa wewe.
Namalizana na wewe nikujia Diana Rose.
Utafungwa.
Mwambie Diana Rose hapa mansion.
Utafungwa wewe mpaka uende jela.
Ambia Diana Rose hapa mansion. Ambia Diana Rose hapa mansion.
Mpaka uende jela. Mpaka uende jela.
Sawa. Ambia Diana Rose hapa mansion.
Mansion shoka.
Wewe ni maskini chokora wa Mombasa.
Wewe unaona pesa ya mansion wewe. Wewe una pesa ya mansion wewe.
Wewe ni chokora wa Mombasa.
Wewe una pesa ya mansion wewe?
Watu wewe unatoka mkundu.
Wewe una pesa ya mansion? Una pesa ya mansion?
Wewe ni ndio.
Una pesa ya mansion?
Je, kuonyesha.
Wewe wewe.
Ngoja. Ngoja wewe.
Jinga. Wewe unafungwa wewe.
Ngoja.
Hizo zote utakulia jela wewe.
Au ni nani? Au ni nani?
Angalia, anza kutayarisha mkundu kupandisha.
Au ni nani?
Angalia, anza kujifunza kupandisha sigara.
Au ni nani wewe? Hii ni nini najenga hapa?
Anza kujifunza kupandisha sigara.
Hii ni nini?
Huko huko kuna arosto huko jela.
Au ni nani?
Jela kuna arosto.
What is this wewe? What is this?
Jela kuna arosto.
What is this?
Panua mkundu ianze kuingiza sigara.
What is this? Wewe wachekesha, wewe senge tu.
Panua mkundu ianze kuingiza sigara.
Wewe msenge.
Kwenda huko.
Wewe msenge.
Msenge mwenyewe.
Wewe msenge bwana.
Fala wewe.
Wewe msenge wewe.
Angalia, wewe hautaibia watu hii TikTok.
Wewe msenge wa Mombasa. Bwana wewe, alimaliza Bruce bado wewe.
Hautaibia watu hii TikTok. Fala wewe. Njoo.
Angalia bedroom yangu. Angalia master hiyo.
Njoo kwangu. Bedroom.
Angalia master.
Bedroom. Fala wewe. Danganya wajinga wewe.
Angalia master zatengenezwa.
Danganya wajinga.
Angalia.
Danganya wajinga.
Wewe, na wewe nipe title deed bwana. Niende kwa gari nichukue title deed.
We nyumba yako ni jela. Nyumba yako ni jela.
Wachekesha. Mbona siendi jela?
Nyumba yako ni jela.
Mbona siendi jela?
Nyumba yako ni jela.
Mbona siendi jela?
Tungoje kesi ishe wewe.
Mbona siendi jela? Wacha nimwekee hapa.
Tungoje kesi ishe. Tungoje kesi ishe uone.
Ngoja. Kesi gani?
Waenda jela.
We, mko na kesi kotini.
Chesoni watombwa.
Waenda jela. We tayarisha
Huyo.
We,
mkundu uanze
Kula
kwani mko na kesi?
kupandisha sigara.
maji.
Oya Chesoni, kwani kuna kesi?
Kula maji.
Anza huyu ana kesi huyu.
Wewe tutabaniwa.
Ile kutoka
We, kwani kuna
Wewe
Bruce.
kesi?
tutabaniwa wewe, the real nini?
Kula maji.
Ile kudinya Bruce ni huyu. Huyu ndiye alipanga yote huyu.
Kesi ya Bruce mimi na yanihusu. Kesi ya Bruce hainihusu.
Utajua ujui wewe, wewe waenda jela wewe.
Siko kotini. Kesi ya Bruce hainihusu. Kesi ya Bruce hainihusu.
Waenda jela wewe fala.
Mimi ni kama shahidi wa Bruce.
Waenda jela.
Kesi ya Bruce hainihusu.
Alafu fala hana pesa huyu.
Mimi ndo shahidi wake.
Hauna pesa wewe. Waenda jela wewe. Waenda jela fala wewe.
Chapwa.
Na mauganga za uongo.
Chapwa. Kula maji wewe.
Na mauganga za uongo.
Kula maji.
Ah, wapi?
Tarehe 27
Shazoea.
Boss Maliaba.
mkakimbia
We tayarisha mkundu uanze ujifunze kupandisha sigara,
timu ya Mombasa. Mkala kona.
jifunze kupandisha unga, jifunze kupandisha unga, jifunze kupandisha sigara, wewe enda jela.
Tarehe 27 Bruce ni msenge mwenzako, munalalana, ni msenge mwenzako ndio ukamsupport. Na kushangaa tarehe 27 hukuja.
Wewe enda jela. Kwani nikuje kesi ni yangu? Kesi ni yangu nikuje?
Wewe na Bruce mkakimbia.
Kesi ni yangu nikuje?
Wewe na nani niende jela nafanyaje?
Fala wewe, wewe enda jela. Wewe enda jela.
Naenda kufanya jela nini? Niambie naenda jela kufanya nini?
Enda jela. Wewe si ndo bado mlikuwa mnadinyana. Nyinyi ndio mlituma watu wakadinyane wewe.
Niambie sababu ya mimi kwenda jela, jua sheria za kotini.
Wewe mmoja wao. Fala wewe.
Ukienda kwa hiyo file kuna jina yangu.
Jinga wewe.
Ombwa.
Kwenda huko. Hata huna akili.
Mkundu ume wako uko.
Wewe ambia watu ambao kujui Alma, ambia watu ambao kujui wewe, malaya mkubwa Mombasa
Mkundu wako uko hivi.
We, huyo ni mkundu ya nani?
tunakujua. Laini mbili.
Mkundu wako uko hivi.
Laini mbili wewe tunakujua. Malaya mkubwa Mombasa laini mbili, wewe wadhani hatukujui.
Mkundu wako uko hivi.
Wadhani hatukujui wewe. Wewe ambia ambao hakujui. Angalia, waelezee wageni wako, sio sisi.
Just jinga. Danganya wajinga bwana.
Fala wewe. Una pua kubwa kuliko yangu. Fala wewe.
Danganya wajinga bwana. Nya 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 nya.
Kwenda huko.
Ulikuwa timu Bruce saizi mbona hukuja kotini?
Wewe danganya ambao kujui. Danganya ambao kujui.
Mbona hukuja kotini kutetea Bruce jamani?
Danganya ambao kujui. Danganya ambao kujui.
Mbona hukuja?
Fala wewe.
Jana nilikuwa kwa live, jana nilikuwa kwa live yako.
Danganya ambao kukiza.
Mbona ulini mute?
Wewe danganya ambao kujui. Danganya ambao kujui.
Jana nilikuwa kwa live yako, mbona ulini mute?
Wanaokujua wewe kuuza, wewe umeuza mpaka umefika hapo umeuza, una kazi gani?
Amali, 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 Amal,
Umesoma wapi? Fala wewe.
Opening grounds, open the
Amal, Amal, hebu ngoja.
Amal.
house.
Amal.
Nenda kaendelee
Kizungu sio mdomo yangu na
Amal.
kujipodoa.
Amal, ngoja.
kualika mwezi wa 6 tarehe
Nenda kaendelee
Amal.
3.
kujipodoa. Nenda kaendelee kujipodoa we fala wewe.
Amal.
Nenda kaendelee kujipodoa.
Amal.
Nenda kajipake mikorogo. Tukujua wewe kutoka kitambo, sio tulikuwa na zamani tukujua wewe mweusi wewe.
Yes. Mkorogo raha mwanamke hiyo mkorogo.
Wewe mweusi tunakujua kutoka zamani. Nenda kaendelee kujipodoa fala wewe.
Mkorogo raha mwanamke. Mkorogo raha
Wenda
Mali safi.
mwanamke.
huko.
Mimi nina mamangu.
Wenda huko.
Unamuonaje?
Amal.
Na mamangu yule, wewe mamako yu wapi?
Nenda kajipodoe.
Kama umemkula.
Wewe wacha kuonyesha mamako
Nenda kajipodoe.
Habari yako mama?
hapa.
Nenda kajipodoe kwenda huko.
Vipi?
Fala wewe.
Nataka kusafishiwa nyumba.
Wewe wadhani tukujui. Mwisho wako jela wewe. Mwisho wako
Amali,
Utanisafishia hela ngapi nyumba
jela.
usimlete madhe kwenye vita.
nzima?
Amali, kwenye vita za
Danganya wajinga ambao kujui.
Si
TikTok.
Mwisho wako ni jela.
niliambiwa ni 2000.
Usimlete madhe kwenye vita za TikTok.
Tulikujua zamani wewe fala, tulikujua
Mali safi.
Nataka nisafishiwe mpaka hii
zamani sana. Danganya ambao kujui.
Mpaka madirisha chooni.
Ah, Chezoni nyamaza. Mute bwana Amal.
koti pamoja na hii ya caretaker.
Huyu naye
Mute yeye.
Ingekuwa kawaida bwana. Yaongea tu kuongea.
Utaanza saa ngapi?
Amal, kindly mute.
Maanake mafundo anamaliza na juu afu ateremke chini.
Wewe si mumute.
Ndio mimi nilikuwa nataka malize huko juu nianze huko juu kwa sababu nina mwenzangu.
Hana cha kusema huyu, namjua, hana cha kusema hapo,
Oh.
Mali safi,
anajaribu
Haya, Collins
mali safi.
kujishughulisha.
Okay,
nasemaje?
Bwana huyu.
Chesoni nyamaza kidogo.
Anajaribu kujishughulisha hapo, hana cha kusema huyu.
Chesoni nyamaza. Ai, why are you arguing with the woman? Ai.
I am arguing because I'm saying the truth. I have to argue.
Nani mali safi?
Eh?
Sijui ni mimi peke yangu ninaonaga kama huyu Wamala anatafuta fame na yani kutafuta petty issues kudandia dandia.
Yes.
Mimi sijui
Yes, true.
anadandia vitu petty petty mara kelele left right. Nyinyi hamuoni kitu mimi naona.
Me, I
So, huyu
Lakini
saw this a long time
Chesoni ndiye alikuja
umemwita mwenyewe,
ago.
wait, this is how it started. Chesoni ndiye amekuja
umemuita.
Fundi baadaye.
akasema,
Baadaye.
ngoja, we Amal ngoja. We Collins.
Ah, naaga mafundi nani yetwa nani mali safi.
Sasa hizi.
We Chesoni, Collins.
Yeah.
Collins. Collins.
Niambie nakusikia huya.
Chesoni ndiye alikuja akasema ati brother ya Amali alikuwa mganga ya kina Nyakwar Janeko.
Na sasa hiyo inamuhusu.
Mimi sina brother. I don't have a brother.
Sasa hiyo inamuhusu Chesoni aje by the way?
Watu
Chesoni amekuja
Inanihusu,
tulikuwa hapa kaanza na piga wa nini wa wazazi.
akasema
inanihusu juu huyo
Amali, Amali,
By the way, Collins ameuliza vizuri, wewe inamuhusu Cheson ya nini?
mganga alikuwa fake. Huyo mganga alikuwa fake. Huyo mganga alikuwa fake.
Cheson anahusika ya nini? Ama ni kiki anatafuta?
Nahusika kwa sababu wewe una con watu. That's why inahusika. Wewe una con watu. Hakuna uganga, wewe una con watu.
Amali, Amali.
Una con watu desperate. Una con watu desperate.
Mulinde vye.
Kwenda huko.
Na ukindithia na aku ukindithia Bruce.
Kesi ya Bruce mimi ndo nilikuweko, mimi ndo nilimpeleka hospitalini nikachukuliwa kama shahidi nikamsimamia kwa koti.
Eh. Ehe.
Niliondoka katika kesi ya Bruce wakati ameingiza gavana ndani.
guys, hamuoni life goal yangu. Hamuoni life goal yangu. Hamuoni life goal yangu.
Itakuja.
Unasikia chai alafu namuoni life goal yangu.
Utaniua, utaniua. Lion tano.
Lion tano.
Mali safi.
Love girl yako ni Simba. Simba ni nyingi, mali safi.
Si mtu wana najua ni Simba, don't remind me. The question is hamuoni?
Tunaona tena lakini tunajifanya
Ehe, Amali endelea.
Tuchange change tutume Lion.
tunaona lakini tunajifanya hatuoni. So tuendelee.
Amali endelea. Endelea, endelea Amali. Eh?
Muli.
Nye?
Mimi kesi ya Bruce nilijiondoa alivyotaja gavana. Na ilikuwa ni urongo wakipanga mega, hata rekodi niko nayo. Ndio imeenda kotini hiyo rekodi. Wakisema tumpangie gavana tuseme ni yeye. Hiyo rekodi ndio niko nayo. Ndio unakuta gavana leo hajashikwa wala ule waziri hajashikwa juu ni kitu waliplan.
Mhm.
So walivyo plan siwezi kuwekelea mtu kitu ambacho hajafanya. Mimi nikakataa. Nikasema kama ni hivyo mimi si shahidi yako.
Kweli.
Guys, tunapanda.
Nikatuma rekodi mbili.
Ehe.
Tumefika kwa gavana.
Nikatuma rekodi mbili. Rekodi moja ya mwenye alitaka mwenye alipanga amrepu.
Ehe.
Nilipiga simu nikiwa na Bruce mwenyewe hospitalini. Nikaweka loudspeaker nikiwa na Bruce, nikatap record.
Ehe.
Tukasikiza mwenye alirepu Bruce. Umenielewa? Ya pili ni rekodi yenye walizingizia governor.
Naam.
So mimi huyu sijui Chesoni anasema mimi kesi ya Bruce nitahusika. Mbona mpaka leo sijashikwa? Na mimi ndio shahidi. Ilikoko
Huyu
Wewe unaenda jela, mimi
ni tarehe 27.
mdogo nawe.
sikudanganyi.
Sikiza, tarehe 27 ndio ilikuwa Bruce aje atoe ushahidi.
Eh.
Bruce amekimbia, hayuko.
Na wewe kesi imefika.
Na ndio ilikuwa ni
Oh.
Naweza ongea sasa, naweza ongea.
hearing.
Sitaki kuargue.
Nikidrive gari nitablokiwa.
Ukifanyaje?
Nini, funga kamera.
Steering, usiko wa steering.
Nifunge kamera. Sawa.
Amal, funga kamera. Hata sisi tunakulana na hatuoni.
Tu kamera. Mm. Lakini Amal, kabla hujamaliza, nataka utuambie kama ni kweli huyo mganga alikuwa brother yako. Hapa tunakuja
Mimi sina brother, I don't have a brother.
na huyo ametoa wapi?
Basi Chesoni amesema huyo mganga ni brother yako.
Sina ndugu wa kiume mimi.
Huyo mganga giza giza wanaitana wana.
Sina ndugu wa kiume, nimezaliwa wawili. Mamangu aliko katika level ya Boscan.
Huyo mganga na huyu Alma wanaitana wana, yaani ni watu wa karibu
Sina bro Cheson.
Ni stori za kawaida tu bwana, danganywa.
sana.
Ah, wana gani?
Wanakono watu hivyo, huyu anakono watu desperate hivyo, wewe wakono watu desperate, wewe mama wewe, wewe wakono watu wewe.
Hapana. Sina ndugu wa kivulana, everybody knows, hata utachekwa. Mamangu amezaa Watoto wawili peke yake.
Ukweli itajulikana. Wewe wadhani utajificha wewe?
Mbona unageuza topic ukisema ni brother yangu? Utachekwa. Mombasa nzima inajua Amali ana ndugu wa kiume. So unadanganya watu niko na ndugu wa kiume.
Wewe siku zako
Ama si kwa ubaya Collins, hakuna kitu
Chesoni, wacha
zako
kibaya
makasiriko, nakualika
zinafika.
kama kujiaibisha hivi hadharani.
kufungua nyumba tarehe 3.
Sina makasiriko, sina makasiriko na wewe, vitu vyako.
Hii ni aibu bwana.
Nakualika tarehe 3 kuja ufungue nyumba yawa.
Mimi mimi mimi
Amali,
Kuja na kibofu.
mimi nikae na
Amali,
Uli.
tapeli, niketi na
Amali.
Ndavye.
tapeli mimi,
Eka ngiti
Ndavye.
niketi na tapeli.
nako. Ine ngiti. Nakuuliza
Nindekera nake nini nini musange na kuyu nini mwisi akinda wanaume wa Mombasa.
oh no mudiki ya mundu. Ukuati nakuuliza aje? Huyo mganga alikuwa mwanaume ama alikuwa mwanamke?
Wewe hata unitukane, wewe hata unitukane, ukweli itabaki kuwa ukweli.
Tunyamaze tuambiwe na mute takataka na safi. Tena kuja vitu vya uongo bwana.
Chesoni, usibebe watu ufala
Nasema
Wewe hata
Mombasa.
mganga alikuwa mwanamke ama alikuwa nini?
unitukane, ukweli itabaki kuwa ukweli.
Mwanaume.
Amali, wewe ni tapeli na siku zako zinafika. Na sasa hivi kwanza ukipiga
Ni sawa, wacha tapeli si ni kazi.
Sifike wapi?
vizuri, ndo ukianguka, kila mtu aone ukianguka, utajua una
Mimi sina kesi kotini. Mimi watu walinipeleka kotini na nimeshinda. Mimi kotini nilikwenda kwa kesi za pesa na nilishinda.
umeshinda wapi? Umeshinda wapi wewe? Umeshinda wapi?
Kuna nyingine labda unipeleke koti ya babako Cheson ndio utanishika.
Umeshinda wapi? Umeshinda wapi? Umeshinda wapi wewe? Wewe umeshinda njala, unashinda chochote.
Nakwambia, nakwambia Amali Zaina, Amali ni mtoto wa kichawi.
Angalia wewe, tuko na wewe, tuko na wewe.
Amali ni mtoto huyu. Rafael anajua kwetu, Rafael anajua kwetu, Rafael anajua nyanyangu.
Hiyo uchawi ni content hiyo. Hiyo uchawi ni content.
Kwa taarifa yako, mimi ni mtoto wa Kieni.
Wewe unaniambia rafu, unaniambia mtu ajiwezi, unaniambia mtu ajiwezi, unaniambia mtu ajiwezi.
We nini bwana wewe? Wewe unanitajataja mahali huko. Mbona unanitajataja mshikaji? Oi, mbona tutajana mshikaji?
Wewe unaenda jela, unaenda jela,
Mbona unababaika na jina langu oi?
unaenda jela,
Wait, Amal.
Mbona unababaika jina langu mwanangu?
waenda jela,
Amal.
Mbona unababaika jina langu?
waenda jela,
Amal.
Mimi sikutaji mahali, mbona unaleta shobo kwa jina langu?
waenda jela, waenda jela, waenda jela.
Mbona unaleta jela ya nani yako? Nataka niende, ngoja.
Hata ulituambia kile
Nataka niende mpaka hapo Shimo la Tewa nikiwa na kamera.
nawe nawe.
Unataka? Unataka niende Shimo la Tewa na kamera?
Hiyo hata
Utapelekwa na basi, utapelekwa na basi, utapelekwa
Nikiwa kwa kamera.
nani wataenda jela wote.
na ile basi ya mkate.
Unataka niingie Shimo la Tewa na kamera saa hii?
Huyu Amali watu wameenda jela kwa sababu yake.
Manake penye niko ni karibu.
Huyu Amali hapa Mombasa, angalia Amali, we danganya watu ambao hakujui.
Ah, wewe tuambie mpaka patie tenda jela wewe nawe. Kidogo kidogo sio huyu hata ni bwana.
Amali, we danganya watu ambao hakujui.
Mimi ni Connie Human International. What will you do?
Utaenda jela very soon,
Babako utafanyaje?
utaenda jela.
Hiyo jela hiyo mpaka miaka sasa inaelekea miaka 4 bado siendi jela. 4 years.
Siku zako zaja,
4 years siku gani? Labda siku zangu za kufa.
siku zako zaja, siku zako zaja.
Labda siku yangu ya kufa nao sikufi
Yako 40.
Haki ya Mungu haufi kama hujalipia maovu umefanya wewe hapa Mombasa.
saa hii mpaka nijidunge kisu. We, hii Mombasa utambii mtu.
Haufi kama hujalipia maovu ambayo umefanyia Mombasa wewe.
Chesoni, Chesoni kama wajiamini, oi. Platform ya watu wangapi hapa? 3900. Chesoni kama wajiamini, kutana na mimi.
Ah,
Alafu tuingie live. Nitakudunda, nitakutuanga, nitakuchapa.
wewe huwezi mjinga, wewe utapiga tu kelele, wewe utapiga tu kelele, wewe utapiga tu kelele.
Tukue live mimi na wewe. Chesoni wewe uniwezi, unajua kama ngumi utoshi.
Ukweli ukweli itabaki ukweli.
Kama ngumi Chesoni utoshi na unajua
Naambia na mwanamke hata ngumi utoshi wewe msenge. Hebu nikuulize aje? Nikuulize aje Amali?
Mali safi.
Amali. Nilikuwa nataka kujua mwanamke ama ni mwanaume guys.
Ameenda.
Si hatupendi uongo hapa. Nilikuwa nataka kujua kutoka kwa Amali ama kina Nyakwa Janeko, maana walisema mwanamke yule. Amiko ndio Masenge bwana, kuja kwa tabia wa Chira hapa upuzi mtupu bwana. Kwanza kuna watishia na mwanamke apitishia na Amali bwana.
Yeah.
Ai.
Guys, usiongee hii mambo ya kulaliana, nimepewa warning please. Aha. Ah. Mm. Ah. So wait, let me ask you Chesoni. Chesoni. Uh-huh. Uh-huh. Ya, ni ajusa. Si atafute penta nani?
Shida iko wapi?
Blood nini? Young blood and paint.
Yaani mwanaume ukaa hapa kuongelea mkorogo, man, this is shame. Wacha ni mute. What? Ai, man. Yaani mwanaume kukaa hapa kuongelea mwanamke mkorogo mwanaume mwanamke bwana. Kama kenge kweli hoya. Acha ni mute. Nilikuwa nafikiri ongea mtu wa maana. Yaani tukaa hapa tusikize ukiongelea mkorogo wa nini? Mkorogo wa mwanamke. What the fuck? Umetuambia mganga ni brother yake. Haya, Amani ametuambia hana brother, amekukomoa. Akakwambia mpatane mdundane. Utaki. Ah, koma bwana. Acha ni mute bwana. Mbavu.
Eh. Ah. Ah. So leta Milkesoni, hii Amal, hii about Amal mganga, Amal kwa mganga is all about it all about what? So okay, alikuwa na city ya kina Jennifer. It was set up.
Mali safi. Mali safi. Mali safi.
Eh.
Mali safi, tulikuwa kwa live ya nani? Tulikuwa kwa mi, wacha niongee bila machungu. Juu unaona hapa kila
We Chesoni uko wapi?
Mali safi, sikiza. Tulikuwa kwa live ya
Chesoni nani ako na account inaitwa Real Man Real, wacha nimtoe, nimeona amepewa nini? Warning. Hapana, si Chesoni.
Unanisikia Mali safi?
Kuna mtu amepewa warning hapa. I don't know why. Ehe. Endelea Kolo.
So tukiwa kwa Boscan,
Eh.
Kuna statements Amal alimake zenye zilikuwa zinaonyesha otherwise. Number one, alisema kwamba yeye mtu nataka usikize hii statement, wewe ni mfanyabiashara, unielezee ni muktadha gani mtu akimlipa vizuri hawezi expose. In other words, ni mtu alikuwa anajiadvertise. Sisi hatutaki kujua mganga ni relative ya nani, bora mganga huko. Hatutaki kujua sijui mganga ni brother ya kazini ya nani, sijui mganga sijui ni baba ya mimi, hatutaki kujua, bora mganga iko. Okay? Alikuwa anakuja kujiadvertise. Okay?
Amal, Amal usiite kitu yoyote ya kulalana na English please.
So saa hii ako too much.
Ah, sawa.
Ah.
Shida saa hii amekuja too much, anadandia story mingi za yani anataka aongelelewe. Unanielewa? Saa hii ako too much from one topic to another, sijui what, sijui
Ah.
Lakini atajulikana aje kama hataongelelewa nawe Collins?
mpaka atakapo. Sasa hiyo ndio kitu inakuja. Raf Muli naongelesha binadamu.
Sasa sio content.
Simasi, hi, wacha nisalimie Simasi zapata la life goal yangu mlikataa.
Atajulikana aje seriously?
Simasi hi. Ehe.
So that is it. So issue yake na Chesoni mimi sijui. Chesoni naye umejua akona issue na almost everybody. So Chesoni,
Ah. So let me ask you, wachana Jesoni. Let me ask, do you think Amal was setting up akina Nyakwar?
okay, as a person of sound mind, Amal was not setting up akina Nyakwar because umejua hatuwezi amini what was the agreement.
Ah.
Ndio akuja adanganya alilipwa 500, hatujui walikuwa wameagree atalipwa nini. So umejua pia hatuwezi sema aliwasema.
But let me tell you, Danny Collins, Akila Nyakwar was not part of this plan unless kama Amal alikuwa na waseti. Because hii kitu
Amal mali safi.
Unaona,
imecost Nyakwar na Jennifer a lot.
Malisafi, hii kitu ni Amal was in business, akapata watu wawili wenye wajielewi, akawa convince, akawapeleka kwa waganga, kwa mtu mwenye Amal is in business.
Uh-huh. Uh-huh.
Na mimi Evans, mimi niko maoni tofauti.
Yeye mambo na uganga.
What if hakuna kwa waganga watu walienda, ikuwe ni kwa Janeko na Jennifer wameunda hii plan kutoka Mombasa, ndio tukuja hapa tuseme oe wadhulumiwa
No, no, no,
Kuna
michango.
no, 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 nakataa hiyo.
video,
Tunasema tu what if. It's just
They went,
Raf, kuna
what if.
walienda, they went, walivuka mpaka feri na wakaenda
video, kuna video wakiwa ugangani.
Yeah.
mpaka ndani, they went. Hawakuwa wanajua pali wanaenda.
Oh, hawakujua.
Oh.
Mpaka kuna video ya mayai inatupwa sijui hapo kwa
No, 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 no. Mweza kuniacha nikaeleza, maanake nyinyi hamukuwa, I was there.
Hebu eleza.
Haya, eleza, eleza, tuambie.
What Colin says is true.
Tuambie. Mm.
Sikiza nikwambie, Mimi mwenye alistart na story ya kwenda kwa mganga ilianza Nyakwar. Let me be honest.
Hebu be honest.
What?
Tukiwa kwa maji tunaogelea,
Ehe. Ehe.
ndio alianza. Aliuliza kwanza, kuna mwanamke wa Kiswahili hapo kwa maji, ndio alimuuliza huyu ambaye ni akauliza hapo kuna mganga. Yule mwanamke akamwambia, wauliza kuna mganga ama yule pale anajua kila kitu. I wish huyu mwanamke akona naweza enda hata Pirates nikapiga video call na yeye mwanamke akawaeleza ni mwanamke wa Kiswahili.
Ehe. Ehe.
Akaambia mwenye mmekuja naye ni star, ambia Jennifer.
Ehe.
Kuambia Jennifer tuka agree kwanza tuende tukaangalie gari ambayo gari yenyewe Nyakwara alisema nidanganye ni yake. Let me be sincere honest.
Wait, ngoja, ngoja.
Lori.
Ehe.
Umenisikia?
Ehe.
Akasema niseme gari ni yake na nimeona document.
Gari Amani, ngoja. Gari yenyewe ilisema idanganywe ni Nyakwar. Ehe.
Yes, lori ya blue.
Lori ya blue. So let me ask Amal, wacha nirudi chini kidogo.
Yes.
Hii lori, Nyakwar kuna lori hawa ana.
Akona.
Hakuwa roli. Juu kama angelikuwa nao angeniambia ni yeye ilikuwa Mombasa Samburu, ni mali ilikuwa kwa haijui pale iko.
So lori ilikuwa Mombasa.
Mimi ndo nilimpeleka.
Ehe. Ehe.
So mimi nilipompeleka kaniwekea mafuta ya 1000, nikamwambia kama mimi nimekwambia nitakuzungusha hapa Mombasa like a friend, lakini kama unataka kunipa kazi ya kukupelekea kukuangalilia gari basi weka mafuta. Siwezi weka mafuta kwa gari yangu na sima alikumanya mimi nimekuahidi nitaenda na wewe.
Aha.
Akaniwekea mafuta ya 1000. Tukaenda mpaka huko. Hata mimi ndo nilizungumza na mapolisi because I'm well known. Nikazungumza na mapolisi, akapata namba mwenye alishika gari. After that akasema Amali kwa mganga ni wapi?
Ehe.
Ni ukitoka hapa. Kaambia kwa mganga ni mbali sana, inaweza kuchukua masaa mengi sana.
Okay, nani alikuuliza Nyakwar au Jennifer?
Nyakwara akasema tutawahi Jennifer. Sasa Nyakwara akawa amenyamaza.
Ehe.
Jennifer sasa ndo akani nikamwambia ni mbali. Ndio Nyakwara akasema na tutawahi hospitali. Nikamwambia basi labda tuende hospitali kwanza. Story ya uganga, get me now, get my point. Story ya uganga tufanye kesho.
I'm getting your point, Amal.
Hawa. Naomba nisubiri. Kama amesemaje?
No, I'm getting you. I'm getting you.
Endelea Amal.
Nikaambia kama nikasema mgonjwa na mganga, mgonjwa ndio muhimu. To be honest,
Sima si orna lion achiel osiepa. Ehe.
nikasema kati ya mgonjwa na mganga, mgonjwa ndio muhimu. Twendeni tukaangalie mgonjwa, alafu kesho ndio tutaenda kwa mganga, au mkienda Nairobi, wakati naenda Ukambani, nitawachukua niwapeleke Ukambani kwa mtibabu wangu zaidi mzuri mwenye hata mimi namtrust.
Eh. Oh. Ehe. Ehe.
Jennifer akapinga. Get my point.
Ehe.
Jennifer ndo alipinga. Akasema hapana, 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 huyu mgonjwa tutaenda kumwangalia kesho. Sisi kuna watu TikTok wanatusumbua. Let me be realistic jamani. Ndio kwenye mimi penye niliongea mara ya kwanza na nitaongea hivi hivi, sitabadilisha kitu.
Aha.
Akasema twende, mimi nasumbuliwa TikTok, watu wanapata malayo na tupati Amali, tumekuwa chini. Kwanza na
So nani alikuwa anasema hivi? Ni Jennifer, explain nani alikuwa anaongea?
Jennifer.
Ehe.
Ushanisikia?
Eh.
Ikawa kama mimi sijui Jennifer, nimejuaje Jason, sijui Jason, sijui nani. Akasema kuna jamaa wake alimnunulia sijui nini na amekambo amechukuliwa. Anaitwa sijui Jason, sijui Jason, sijui nani.
Ehe.
Akaniambia Mali, mimi akili yangu haifanyi kazi.
Ehe.
Nataka tuende kwa huyo mganga saa hii. Wakawa wanakorofishana na Nyakwara hapo kwa gari nyuma.
Ehe.
Ah, mimi nikaambia mweni moja, sijui wakaongea na nini Nyakwaru, wote wakaitikia tuende.
Ehe.
Nyakwaru uko sawa, tuende. Tuende Amali, hata mimi nataka nyota. Nyakwara hakwenda kwa sababu ya lori kwa mganga. Let me be open my dear.
Ehe.
Tulipofika ni mbali, alikuwa anauliza mara tujafika, mara tujafika. Nikamwambia hatujafika, ni mbali.
Ehe.
Tulipofika huyo mganga tulipofika akaanza kusema, Amal, habari yako, habari ya toka 2017. I went to that man 2017.
Ehe.
Nikamwambia salama, mko wazima? Eh, tuko wazima. Haya, tukaingia. Wakati tutaka kuingia, Nyakwar akajifanya muoga, akakaa kwa mlango.
Ehe. Ilikuwa nyumba.
Ni kinyumba kidogo cha white.
Ehe. Ehe. Okay, muliingia huko uliingia naona hizi movies za Nigeria watu wanaingiaga na nyuma.
Just
Muliingia na nyuma au na mbele?
tuliingia na mbele.
Ehe, ehe.
Hapo ni kwa Ramli, kuingia kwa nyuma ni Pangani.
Oh, kuna place mjua watu wanaingia na nyuma.
So
Ehe, endelea.
Akaingia Nyakwar akataka kwenda kwa gari.
Aha.
Nikaambia sasa Nyakwar, wewe umeniambia nikuje hapa. Sasa unaingia kwa, wataka kuingia kwa gari kufanya nini? Umenisikia? Lakini master Jennifer, she was master.
Oh.
Jennifer akaingia akasema, we bana, wewe kama wewe ni mwoga ni mwoga bwana, mimi maisha imenichokesha bwana.
Eh.
Lakini mimi nasema tu kweli na I'm saying the truth. Jennifer ndo alitaja watu wa TikTok.
Aha.
Sawa.
Eh.
Nyakwar alitaja mambo na nyota atumiwe Lion gifters wamuone, na akasema mambo ya Zaki.
Oh. Aha.
Mimi sijui Zaki.
Okay, nani alisema mambo ya Zack?
Nyakwar
Alikuwa anataka Zack arudi kwake.
amrudie, akasema liko kwa kimpatia vitu. Mimi sasa kama nasema urongo, hizo vitu nimejuaje? Mimi hapa katika TikTok na kuangaliaga wewe Malisafi, naangaliaga anaitwa nani, Peter Kioi, Githaiga na Mwiti na Boscan. Hata Cindy nimeanza juzi tu kwa sababu ya King Master, lakini sina live kuangalia ya mtu.
Aha. Ah.
Mimi I'm speaking the truth.
Ah.
I don't know the meaning. Asimjui Zaki ni nani na simjui sijui Jason ni nani. I don't know.
Ah.
Nimejua kupitia hapo. Guys, I'm not lying. Mwenye alitaka kuroga wenzake akina Cindy, akina Malisafi, akina nani, it's Jennifer.
Ah.
Eh, mali safi.
So wait, Amal, are you sure you are saying the truth?
Tuandika kikosi Amani, twende nalo.
I'm saying the truth.
Ehe.
Nyakwar alienda, hata jana Nyakwar alisema mbele za watu, mimi nilikwenda kwa mambo yangu.
Walipofika ndani, mlipofika ndani
Alikwenda kwa nyota atumiwe Lion. Magifta wote wa mgift Lion. Na nyinyi wenye mna trend mkue chini, sijui Cindy akae chini. Mambo mingi alizungumza pale guys. Me I'm not lying. Nitafute umaarufu wangu wa uwizi tayari imetosha. Huu umaarufu wa uganga na utakiani. Eh?
Juu mganga ni mtu wa kuadvertise.
Usikia hata Otiason mwenyewe ananiita mimi a big international
Mali safi. Juu mganga ni mtu wa kuadvertise
tulia
old woman.
na mganga ni mtu ana pesa.
yako. Amani, endelea.
Si tupewe namba ya mganga. Si tupewe namba ya mganga.
Ushanisikia?
Tesone kwacha amalize.
Sasa hiyo ndio ukweli wangu bwana president, the presidential TikToker.
Naomba namba ya mganga.
That's my truthness.
So, okay, so wewe, let
Na jana Nyakwa na
So nani na nani walitajwa?
me ask you, Amal.
Nani na nani walitajwa?
Collins, mimi kujua hapa juzi, mimi ndo nilikuuliza wewe ni yule mwenye kuuza ma t-shirt juu nimekuona umevaa jezi. Jennifer ndo alikutaja, not Nyakwar. Let me be honest, Collins.
So Jennifer alienda Mombasa kuniroga.
Mimi nakwambia alisema, amaja mimi, let me be honest.
Tulia kwa story.
Jina Collins sikusikia. Nilisikia pale wakati tunatoka. Collins, nisikie vizuri. Wakati tunatoka kwa ile stairs, kwanza na shati zake za majezi jezi anauzaga watu. Hizo shati atakuwa uzi kitu tena nguo ndani ya nyumba na majezi zake za football.
Na imeanguka kabisa. Collins Kristo.
Who is the meaning of football?
Eh?
Ndio mimi nikaambiwa mali huyo mwenye kuuza nguo za majezi ni Collins. Ndio huyo mwenye kwa Boscan.
Ah.
Sasa mimi nakujuaje ndugu yangu? Hata vitu zingine mnyonge mpeni na haki yake mumpe. Muniue kweli lakini haki yangu munipatie.
Amal,
Nilijuaje?
So
ambapo Nyakwara kwa innocent.
Watakataa lakini nilijuaje?
Usema apunguze hiyo kichwa.
Amal, let me ask you. Amal,
Lori.
Yes.
Amal, are you sure akina Jennifer walikuambia upeleke kwa mganga au clown?
Rafmuli usinijaribu.
Tulia tulia.
Wao ndo mimi niko sure 100%. Hata nilipofika kwa mganga walimpigia mganga simu wakasema asinifungulie chumba huyo mganga. Wakamwambia Mala nataka kuja kukuanika TikTok, akikuja usifungue nyumba. Na niliingia live people, kila mmoja aliona, hata Peter Kioi alikuwa kwa hiyo live yangu alituma request mpaka kina Evans.
Ah.
Nikiwa live mganga anakataa kufungua nyumba yake. Walikuwa wamepigiwa simu na kina Jennifer.
Wait, walipigia mpaka mganga asifungue nyumba kuenda huko?
Ndio asifungue hiyo chumba ya wakawaka.
Ah.
Mimi nitasema urongo yao.
Na wakati kufanya wakawaka, wewe ulikuwa hapo ndani.
Oh.
That's what I'm saying. Tupewe namba ya mganga.
Nilikuwa ndani, mimi nilikuwa, acha niwaambie the meaning of me taking the video.
Mganga ndiye atasema ukweli.
Can I be realistic?
Okay.
Aha.
Be realistic.
Can I be realistic?
Aha.
Be.
B.
Kisa na maana mimi nichukue hii video.
Aha.
Aha.
Waga naona nyote nyinyi ni mandugu. Hata mkikosana mnarudiana vizuri.
Aha. Mm.
Lakini nilisikia uchungu, kwa nini mmoja wenu ama wawili wenu awaende wenzake kwenye uganga, kisa na maana ni TikTok.
Aha.
Na ni kwa nini kila mtu hapa ako na umaarufu wake, huyu anachekesha hivi, huyu anachekesha hivi na siku inasonga. Kwa nini ifike mahali na aga namuona kwa live yako, Naona kwa live ya Collins, namuona katika live ya Peter Kioi, naona nyote.
Aha.
Lakini sasa huu urafiki ni urafiki wa aina gani? Wacha nichukue video. Siku wakinikumbua ndio nizungumze, niseme jamani, hawa ni wanafiki, wanaendea wenzao kwa mganga. Unaelewa mpaka hapo? That's the honest.
Aya.
Hakuna shida nyingine.
So Amal kidogo, Amal 1 minute. Tuko na Jennifer hapa. Jennifer.
Mali safi, wacha nikupee namba ya huyo jamaa mwenye alikuwa ametupeleka kwake, umuulize hizo maswali zote za Kolo, za Jason.
Ulishampigia simu kamkataza.
Wewe, yani Jennifer anataka kuniroga.
Ulimpigia simu kamkataza Jennifer.
Mali safi, Kolo, Kolo mimi nakuona upate ni wewe ni wa
Jennifer, ulimpigia mganga simu na akamwenya mawe.
Chukua namba mali safi.
Guys, to organize.
Urongo.
Mali safi. Hakuna ile siku kila siku tunaharibiwa jina, tunaharibiwa jina kwa every platform. Every platform tunaharibiwa jina. Every platform tunaharibiwa jina. Wacha nitumie namba huyo mtu mpigie kwa kamera. Hapa kwa kamera kila mtu akiwa hapa.
Tuma namba.
Aseme hizo vitu zenye anasema mara tulikuwa kwa Kolo, mara juzi
Yes.
Nitumie namba.
alikuwa asema ni Boscan.
Nitumie.
Mara juzi alikuwa wacha nikutumia namba yake.
Sema, twende nalo.
Haya, kwani tena moja
Nataka Jennifer pia atuambie ukweli.
Ulimpigia simu. Mganga mwenyewe ni mganga, nikupatia mganga kombo, mganga feki.
Ah, si mganga tena.
Tena si mganga.
Haya, nani alikuwa anasema ukweli sasa? Nani alikuwa anasema ukweli sasa?
We, Amal, hebu rudia.
Ah, sasa ni mganga feki we Jason. Si mganga feki venye unaelewa, elewa kistatement yangu.
Ona mali safi, mali safi hakuna haja kila siku ati depression zinatukula hapa tukiambiwa mambo za uongo za uongo za uongo za uongo.
Aya, Aya, namba ya mganga.
Kila siku. Ndio hiyo namba yake.
Wait,
Ndio hiyo namba yake mali safi, ndio hiyo.
Namba ya mganga umesave dawa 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 hivi mara tatu, si ndio?
Hivyo alituambia yeye anapeana madawa, nikasave dawa dawa dawa. Ndio hiyo, wewe piga namba, nishakupea namba, piga.
What the reason umesave mganga dawa dawa?
Aliniambia yeye ni mtu wa madawa, yeye anapeana dawa. Ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unataka niite mganga.
Kila mtu amute wapige simu. Kila mtu amute wapige.
Ulikuwa unataka niite mganga.
So, guys, wacheni wapigie.
Huyu kijana kila siku anadanganya ati mara ati nilipeleka Korobo scan, sijui Muiti, sijui Cindy.
Kila mtu
Wewe mbona kwanza sikwambii hizo majina 14 zilikuwa zimepelekwa ni za kina nani majina 14?
Bana, hadi mimi.
Soma amesema Kolo, Boscan, sijui Muiti, majina 14, si azimalize zote majina 14.
Ah, nani nimesahau pale kwa gari. Si nikachukue. Mama ingia.
Aya, sawa. So wait a minute. So Jennifer amekujua kama nani?
Mtu nichukue hizo results.
Mimi sijui, mwambie ni wale watu walikuwa na Amal, simjui jina yake hata.
So sasa nitamapproach aje sasa?
Mwambie
Alipigiwa simu na Jennifer, atadanganywa. Utadanganywa Malisa.
sikia, sijawahi pigia huyo mtu simu hata
Jennifer alimpigia simu.
Hapana, hapana.
block.
Mganga ndiye atasema
Mali safi, sema
Juu alikuwa ananipigia simu
ukweli.
hivi, mali safi, mali safi, fanya hivi.
ananiitisha pesa.
Okay?
Eh?
Nataka umuapproach kama mtu mjanja. Mwambie hivi, msalimie, muulize kama yeye ni fulani fulani, uko na shida fulani, ulikuwa unataka usaidizi wake, umepewa namba na yule aliyemsaidia hapo awali.
Eh. Eh.
Sawa sawa. Na umwelezee kwamba haumwamini vile, so ungependa akuelezee hasa huwa anafanya nini, alafu from there you pick it up
Okay. Yeah.
Hapana,
Jennifer
like an adult.
wapigie mwambie
ashampigia simu, hawezi waambia.
We
Sijapigia
umeona mambo yake
Alma, nyamaza, funga hiyo bakuli we Alma,
mtu simu, hata nikupigiwa nimepigiwa simu nikaambiwa Amal uko hapa.
pia mwambie
funga hiyo bakuli we Alma wewe.
Amal, Amal, mbona huwezi kuwa straightforward Amal?
Sasa
Mbona huwezi kuwa
wewe kuma
tunyamaze basi nipige
straightforward?
don't trick
Umepiga simu
simu.
me wewe.
jana. Si mimi nilikoko live. Si nilikoko live
Tunyamaze.
Usitrige wewe sasa.
na akasema kwamba ametishiwa maisha. So I was there live, kila mmoja aliona.
Sikia, sikia uongo,
Tunyamaze. Hebu nyamazeni.
Haya,
muongo. Huyu mwanamke muongo.
Hebu mute.
Ni muongo sana huyu Amali huyu.
Oya, simnyamaze mtatu.
Alai mmoja, huyu mwanamke ni muongo sana.
Haki ya Mungu. Oya, simnyamaze hapa. Ai.
We, hebu nyamazeni.
Simnyamaze hapa.
Ah, Mr. Yaganga. Guys,
Kila mtu amute.
naingia medical.
Nyamazeni basi, amute.
Na tunaingia medical.
Unaingia medical kwa umerogwa.
Pea Kolo ampigie simu, pea Kolo.
Haya, sawa. Nyamazeni. Hello. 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 Hello.
Hello?
Hello, habari doctor?
Nzuri sana kwako.
Uko na maarufu.
Ndio.
Nimepewa nimesikia wewe uko na